Thibitisha imani yako kwa kujitoa mhanga kwa kazi ya Mungu na kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wote tuseme kuthibitisha imani. Thibitisha imani yako kwa kujitoa nini? Muhanga. Muhanga ni nini? Nani aliwahi kumwona huyo mnyama anaitwa muhanga? Na mnyama anaitwa muhanga nisikie. Au hamna? Kweli, hujaisikia? Nani aliwahi kusikia kunyosha mkono? Au aliwahi kusikia mnyama anaitwa muhanga? Ah, wapo angalau wanani wako watatu. Naona washa. Wengine hawajaisikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu muhanga kazi yake anafanyaje? Nani anaweza kuelezea habari yake kidogo? Huwa anafanyaje? Muhanga huwa anafanyaje? Si unasikia Waswahili wengi wanasema jamani, jitoe muhanga. Jitoe muhanga. Unafikiri kwamba wanasemaga kitu ambacho hakipo? Yupo kweli. Mnyama anaitwa muhanga. Kwa hiyo sio kwamba watu wanaongeaga tu. Ah ah. Kuna nani anaweza kumuelezea kidogo? Sasa tunaingia kwenye mafundisho, sasa tunahubiri hapa, tunajifunza. Hebu niambie kwa nani wewe, naona kule ushaka kule chini inawezekana ushamjua mazingira yake. Unaweza kuelezea anaishiishije?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mwanga mmoja, yaani huyo ni mnyama mmoja ambaye anaweza akachimba shimo akiwa anafuatiliwa na atazidi kuendelea kulichimba mpaka ataenda kujitokezea huko mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigieni makofi. Huyu kidogo, huyu anafahamu kweli kuhusu huyo mnyama. Nani mwingine anaweza kumuelezea? Siri yake nyingine ni nini? Nani anaweza kuelewa kwa nini muhanga, huyu muhanga kitu gani huwa anasaidiaje viumbe wengine? Nani anaweza kueleza msaada wake kwa viumbe wengine? Msaada wake unaweza kuelezaje msaada wake kwa viumbe wengine? Simama useme mzee wa kanisa. Huwa anasaidiaje viumbe wengine? Hata wewe hujui na umetoka kule porini kule unaweza kusema. Au anasaidiaje viumbe wengine huyu mhanga? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya mpendo kwamba ameelezea ukweli kwamba huyu mhanga anachimba na anaenda chini kwa chini. Lakini ni mojawapo wa kiumbe ambaye huwa anasaidia kuna viumbe wengine wanafaidi ule uchimbaji wake. Yeye akishachimba anahama, wao wanaishi kule, wanasema tumetawala, ni nyumba yao. Lakini hawajui kuna mtu amegharimia mpaka wapate nyumba. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Si ndio baba nani? Kuna viumbe wengine wanaishi kwenye mapango yake.
Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana. Lakini aliyechimba ni yeye, ndiye anapata hiyo kazi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba tuseme, nisizungumze habari hii kidogo ya kujitoa muhanga. Ni vizuri ukathibitisha imani. Kila mtu imani yake lazima ithibitishwe kwa kujitoa. Bwana Yesu asaidie sana. Hata Yesu mwenyewe imani yake ilithibitishwa kwa kujitoa. Jamani, hata Danieli, yaani Danieli nimetokea kupenda kitabu chake. Yaani nimetokea kupenda habari za Danieli sana. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani nimetokea kupenda sana. Hata niliwaambia shuleni nilitengeneza muundo wa Danieli mpaka nikawa wa kwanza shuleni kwa sababu napenda hichi kitabu. Nikawa wa kwanza kwenye huo mtihani. Kwa sababu napenda. Yaani napenda mazingira ya Danieli. Mazingira ya Danieli, yaani sijui nimfananishe na nani. Mpaka leo nimesikia mwalimu akisema, nimesema unataka kumfananisha na mazingira ya Yesu. Ni kweli. Jamani, Danieli alipita kwenye mazingira ambayo, lakini ukiangalia mwishoni, angalia maelezo yake, mahojiano yake na Mungu. Mahojiano yake na Mungu mpaka anataka kujua na yeye atakuwa wapi siku ile. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Unajua kanuni ya Mungu, Mungu anaitwa mwanzo na mwisho. Wote tuseme mwanzo na mwisho. Mungu ni Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho maana yake ni nini? Mungu ni Mungu anayejua mwanzo na anajua mwisho. Mungu haanzi mwanzo akaenda kukubahatisha bahatisha mpaka mwisho. No. Mungu anaanza mwisho, anaanza mwanzo na anajua mwisho. Yaani ndio kitu nimejifunza kuhusu Mungu. Nilijifunza pia hata wakati Adamu alitenda dhambi, Mungu tayari aliweka mpango wa kumkomboa. Na huo mpango tunauona katika taifa la Israeli mpaka leo. Wanasema taifa la Israeli mpaka leo, kanuni ya kuuza shamba ni lazima uuzie ndugu yako, jirani, ndugu yako wa damu. Na kama hautauzia ndugu yako, basi utabidi uchukue hilo shamba miaka 6, ulime miaka 6, mwaka wa 7 uachilie. Naitwa mwaka wa maachilio. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Lakini hiyo kanuni ilianza kwa sababu ya Yesu. Hiyo sio kanuni, haikuwa inalenga shamba. Ilikuwa inalenga namna ambavyo ni nani anaweza kutukomboa. Lazima tukombolewe na mtu wa karibu. Ninachotaka kusema ni kwamba lazima imani ya kila mtu ithibitishwe. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hivi niwaulize swali watu wa Mungu. Hivi niwaulize swali. Hivi mbinguni ni wahubiri tu wataingia?
Danieli nakuuliza, ni mbinguni ni wachungaji ndio wataingia mbinguni?